Umesoma kitabu cha Bembea?
Naam.
Sifa mbili mbili za kila mhusika.
Hii 70 liter sasa ni ya ukali. Hii 70 liter wote upike tu ukali, upike tu usipakishe Priscilla, usiconfuse. Alafu kuna 20 liter, hii 20 liter ni ya kupikia chai. Na Priscilla usiconfuse. Unapika wote safari moja once.
What's up, what's up, wapenzi watazamaji, mimi niko hapa the CEO, the director mwenyewe wa Bob TV by the name Amon Anses.
Niko hapa na yeye kapa karibu by the name Luka J.
Huh. Yes. For your information, kumbuka kwamba tumemalizana na nini?
Yeah. Bembea ya Maisha.
So kile ambacho kimebaki ni kufanya nini?
Kumarket na kudistribute, na ndio kazi hiyo sasa.
Ndiyo kazi. Kwa hivyo mwalimu ambaye anatutazama, mwanafunzi ambaye anatutazama na shule kwa ujumla wafanye nini?
Watufuatilie na watuite tuwaeleze kiunaga ubaga ni nini iko hapo ndani. Tumeitoa katika maandishi, tumeileta kwa vibonzo, yani cartoons.
Vibonzo. Cartoons.
Ehe.
Mwanafunzi ambaye halewi kitabu pia kumbuka, kando na vibonzo pia tuna maswali na nini?
Na majibu. Na unaipata wapi?
Na pia Bob TV animation.
Pale pale YouTube. Kumbuka kusubscribe na kushare na wewe ulike, alafu unabonyeza ile beli hiyo. Pa!
Ana subscribe. Sasa hivi tumemalizana na tamthilia ya Bembea ya Maisha na tunataka tuanze project nyingine mpya.
Ndio.
Kwa hivyo mwanafunzi ambaye anatutazama, mwalimu ama mtu yote ambaye anatutazama, tumebakisha setibuku nyingi, hata tukianza kuzitaja hatutamaliza.
Mtupe kwanza moja ya Kiingereza, mnataka gani?
Mtupatie moja ya Kiingereza.
Mnataka gani?
Mnataka tukuje na gani ya Kiingereza kwa wanafunzi?
Gani gani? Kiswahili tumewapiga yote.
Ya tupatie moja ya Kiingereza wa high school, alafu nyinyi wa CBC tupatie moja ya Kiswahili, tutapita nayo.
Tuone venye mambo itakuwa, na mambo itakuwa sawa.
Alafu tuanze mara hiyo hiyo.
Kuna kupanda na kushuka, kuna mateso yanayokwisha, kuna mengi utayaona. Ni bembea ya maisha, bembea ya maisha, bembea ya maisha, bembea ya maisha, ni bembea ya maisha, bembea ya maisha, bembea ya maisha, bembea ya maisha, ni bembea ya maisha. Kuna kupanda na kushuka, kuna mateso yanayokwisha, kuna mengi utayaona. Ni bembea ya maisha, bembea ya maisha, bembea ya maisha, bembea ya maisha, ni bembea ya maisha.
So they'll be sharing with us a lot, a lot, a lot. And I want to believe that by the end of this session, you will have gathered and learned a lot from them. So in the course of their presentation, as they will be presenting, maybe you come across maybe something you want to ask, you just note it down. Huh? You have a question in the course of the presentation, you note it down. Then we shall have a session where you'll just be asking questions. Sawa sawa? Yes, I want you to give them maximum support, maximum cooperation. Listen very keenly to what they are going to tell us as you note down some Key points, important points. So without much ado, I just want to invite, maybe before we usher them in, our principal.
As I welcome my good friends, supposedly sons and daughters, though the daughters are not present today, back to this school, to jail, and bond with you. I want to ask that, like my colleague has already said, you be very calm and free and ready to learn. This exercise is very important because of two things. One, we are products of the society. I keep telling you that I am a product of one beautiful woman called Esther Namarome, having been seen by one handsome man called Edward Wanunda. And those two adults consensually came together in marriage. And out of their joy, here I am. And as that was happening, the society was acknowledging and celebrating their results. And given that I am a product of those two people who are situated in this land, I always go back to give back to the people who are involved in bringing me up. That's why when I was called upon to start this school in the primary school, I gladly came, though I had refused, I gladly came because I am a product of that primary school. A product of that primary school. That's why those who have come from that primary school would confess and agree with me that I have a very soft spot for people there, because that primary school made me what I am. That is very important. Number one, giving back to those who made you what you are. Number two is to let people learn from you. Let people learn from you and act as an encouragement, as a role model, as a symbol of identity in the lives of those who are making their future through where you passed. Through where you passed. That's why I told these sons, come back here and be of a great help to your brothers and sisters. And so they formed a group called Old Students Association, FSSK Old Students Association, simply known as an alumni group. Simply known as an alumni group. This is a group of boys and girls who passed through this school and are successful out there. This is just a small representation of that group. And so they are here today to break ground. It is the beginning of a journey that is going to be endless. Going to be endless.
My story.
Mimi mwenyewe najua hii handwriting hakuna mahali naenda kuitumia. Mimi mwenyewe naenda kuwa entrepreneur. Handwriting inaenda kunisaidia wapi? Wakaforce, wakaforce. Hizo miaka 3 zilikuwa viboko tu. Kuna siku viboko zilikuwa kali. Sasa sikuwa nafika shule. Natoka tu nyumbani hivi na bag nimeweka kwa mgongo. Alafu napotelea tu hapo kwa njia, hapo tu kwa njia. Alafu sasa after some time nimerealize as watu washaenda shule. Sasa unajua umejificha, huwezi kupatikana kwa njia, sasa ni kwa mavichaka tu. Sasa one day niko nasikia njaa. Niko nasikia njaa, nikasema home saa hii hakuna mtu kwa boma. Nifanye aje? Acha nirudi. Kumbe mzazi ameambiwa sifikangi shule. Kijana wako hajafika shule.
Hapa shuleni wazazi wetu ni walimu. Hata akuwe mwalimu anakaa namna gani, heshimu huyo mwalimu, na at the end Utatoa kitu ndani, sawa? Ona mimi ni mtu mrefu hivi. Sasa niko na miaka 28. 28 years. In this school tuko na mwalimu atufunza agriculture. Si mimi namshinda urefu. Na kama ningesema nashinda mwalimu urefu, nilienda college nikapatana kitu alikuwa ananifunza. Kama nilikwambia nimesomea building, hizi roofing, kunemu hizo part. Nani hajai nemo kwa agriculture?
Natafuta mrembo mwenye anaweza kaa kama Neema. Lakini sasa nikamwambia nimeshindwa. Akanichagulia kuna msichana anaitwa Linzi, akakuwa Neema. Sasa ile kitu alikuwa anafanya, alikuwa anataka tu tunde kitabu but msimiti, maana mkimiti tunajua kuna tu vitu hapo tu ita happen na mtu mwingine atacheza part yake poa, si ndio? So ilikuwa huyu akiita Linzi mchana aeke hiyo sauti yake kama Neema, mimi nitaenda usiku. By that tulalani. Nitoke job by saa ngapi? Saa 3 nifike studio, tuanze kuweka sauti, unaweza ona tunaweza maliza saa 8. Hiyo saa 8 hiyo kuweka hiyo sauti, huyu jamaa inafaa aanze editing. By saa 2 asubuhi inafaa ikuwe ready, upload tena YouTube. Hapo hapo tena nitafute tena wahusika wengine. So mambo itakuwa mingi. Na huko job na tena inahitajika.
Bembea ya maisha, bembea ya maisha, bembea ya maisha, ni bembea ya maisha, bembea ya maisha, bembea ya maisha, bembea.
Alo, Priscilla. Nimeleta maji sijakupata. Sasa niwacha nikupangie ota, ukikuja tu ujue penye kunaenda, sawa? So hapa nimeleta 70 liter, 20 liter, 10 liter na 5 liter. Hii 70 liter sasa ni ya ukali. Hii 70 liter wote upike tu ukali, upike tu usipakishe Priscilla, usiconfuse. Alafu kuna 20 liter, hii 20 liter ni ya kupikia chai. Na Priscilla usiconfuse. Unapika wote safari moja once. Alafu hapa kuna 10 liter. Hii 10 liter hii ni ya kunawia mikono. Priscilla usiconfuse. Alafu hapa hivi kuna 5 liter yetu ya kuogea. Hii 5 liter ni ya kuogea. Priscilla usiconfuse. Hii 70 liter ugali. Hii 70 liter ugali hata nimemwaga unga juu yake, usiconfuse. Alafu hii 20 liter, hii 20 liter nimeweka kasukuma juu yake. Hii ni ya kupikia mboga, sawa? Priscilla ukiconfuse unarudi kwenyu. Halo. Hapo ni Kenyatta Hospital. Juzi mlinifanyia operation huko. Kulingana na operation ni kama mlifanya mistake. Ni kama unajua nilikuwa na shida ya digestive system. So ni kama mliniwekea matumbo ya mwewe. Juu sasa siku hizi nikiangalia tu kuku. Siku hizi nikiangalia kuku tu natamani kukula. Ni kama mlifanya mistake, alafu makosa ingine mlifanya. Ni kama mliniwekea posho mill kwa tumbo. Juu siku hizi sishimbi. Juu siku hizi nikikula tu kidogo sishimbi, hata nikule gunia moja.
Sasa mbona ushibi wewe? Ni ukweli ashibi. Barabara sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya Bob. Twasema kwamba twakupa zaidi ya bora. Jina langu ni Amon Anses. Leo kama wana Bob TV, jopo lote tumefika Ndalu katika shule ya
Friends Secondary School Kiminini.
Rudia tena.
Friends Secondary School Kiminini.
Kwenye upande wangu wa kushoto ni mrembo msichana ambaye anajituma kwenye masomo. Nataka tumuulize maswali machache na atakuwa ananijibu kwa kiduchu, tujue maisha yake vipi. Jina lako ni nani?
I'm City Clara.
Kwenye masomo yako umejiandaa vipi kwa sababu ya mtihani?
Okay, I'm well prepared according to our teacher's instruction and adhere to the instruction that you are given so that you can achieve my dream of becoming a doctor in future.
Oh, you want to be a doctor?
Yes.
Okay. Na hapa niko na mwenzangu. Utasema jina lako kisha uongeleshe kidogo wanafunzi. Okay, wewe karibia hapa. Tuambie jina lako.
My name is Dennis Onyango. I am the deputy captain of this school. And I'm also glad for you people coming on to our school today. I am just that much concerned of you people. Hard work and everything is much concern of ours. Thank you.
Okay. Labda tu unaweza ukatuambia kwenye masomo yako unafanya juhudi gani ama unafanya nini ili uweze kupita kwenye mtihani wako wa kidato cha 4?
Okay, as me personally, I'm preparing towards my KCSE. I'm following the instruction of the teachers which are given us together with our parents and doing the work that we are being assigned.
Wewe kama mwana Bob TV Animation tumekuwa tunatengeneza bembea ya maisha, unatazama vibonzo vyetu. Hapa niko na mwanafunzi mmoja. Umesoma kitabu cha Bembea?
Naam.
Niambie wahusika watatu wa Bembea ya Maisha.
Yona, Neema na Asna.
Sifa mbili mbili za kila mhusika.
Neema ni mwajibikaji. Yona ni sifa zake ni sifa ya kwanza, Yona ni mlevi. Asna ni msomi. Pia mdaku.
Aha. Bembea ya Maisha. Hebu tufafanulie bembea ya maisha inamaanisha nini?
Ni ile hali ya maisha kupanda na kushuka.
Ha?
Naam.
Bembea ikiwa juu, bembea ikiwa juu, tuna bembea ya maisha. Kwa hivyo tunaposema bembea iko juu tunamaanisha nini? Na tunaposema bembea iko chini tunamaanisha nini?
Labda kwa kufafanua zaidi, bembea ikuwa juu, maybe maisha hakuna changamoto mingi. Ikifika chini maybe kuna changamoto ambazo zinakumba yule ambaye anahusika na ile bembea.
Aha. Je, unajua bembea?
Naam.
Bembea ni nini?
Lile mchezo maybe kwa fahamu bembea kwangu ni ile mchezo maybe wale watoto wanatumia kamba ile ya kwenda juu na kurudi chini.
Mnaita mnyanyu.
Mshube.
Mshube. Okay. Tuko na Bunju na Neema ambaye ni wanandoa. Hebu niambie watoto wao.
Lemi.
Ati Salome. Aha. Nani anajua mwingine? Ako na watoto wangapi?
Wawili.
Nani na nani? Mngekuwa nyuma ndo mnanisaidia kujibu hii maswali. Ati Lemi na? Okay, Lemi na Lina. Iko sawa sawa. Shukrani sana kwa kuwa nasi. Umejikakamua kwenye majibu yetu. Okay. Principal anaitwaje?
Principal wetu anaitwa Mr. Everett Wafula Wamalwa.
Sifa nne za principal.
Ni mkali, anapenda ukweli na ni mtenda haki.
Gani ingine? Oh!
Tunafanyaje? Tunawapenda. Nilisema naitwa nani? Ati aje?
Kuna kupanda na kushuka, kuna mateso yanayokwisha, kuna mengi utayaona.